Hawa kuku bwana, kama hivi unamwona huyu jogoo hapa alipo ana miezi 4. Ana miezi 4 kamili. Sasa unaweza ukaona mwenyewe jinsi alivyokuwa mkubwa. Kuna mambo ya msingi sana ya kuzingatia pale ambapo unakuwa unafanya ufugaji wa kuku, na kwenye hii video ninakwenda kukuelekeza mambo 10 ambayo inatakiwa uyazingatie unapokuwa unafuga kuku ili uweze kufanikiwa. Kwanza, fahamu kiasi cha mtaji ambacho kinahitajika ili uweze kuanza ufugaji wako. Utaanza na mtaji gani? Na je, kiasi hicho cha pesa ambacho unataka kuanzisha biashara ya ufugaji kitakufikisha mpaka mwisho? Je, bajeti yako haitaisha? Ni muhimu sana. Pia usiangalie tu kwenye kona ya mtaji wa kifedha, pia angalia rasilimali watu. Ni watu gani ambao watakuwezesha wewe kuweza kufanikiwa kwenye biashara yako. Jambo la pili, tafuta taarifa kwa umakini sana na kwa undani sana kuhusiana na biashara hiyo ya kuku ambayo unakwenda kuifanya. Yaani usiishie juu juu tu, labda ukakopi kwa mtu. Kuna hii kesi kwamba unamwona mtu fulani anafanya biashara fulani na wewe unataka ukope. Mwisho wa siku unakuta kwamba ufugaji unaofanya wewe hauendani na lile eneo ambalo upo. Kwa hiyo ni muhimu sana ukatafuta taarifa kwa undani ili uweze kujua masoko, uweze kujua kwamba ustahimilivu wa kuku ambao unawafuga, ili wajue vizuri kuku wako, ndipo uanzishe mradi wako kwa mafanikio makubwa. Tafuta maarifa. Maarifa kwangu mimi binafsi huwaga nachukulia ni kama kitu pekee ambacho kinakutenganisha kati yako wewe na washindani wako katika hilo eneo. Utapata namna nzuri ambayo unaweza ukafanya biashara yako. Pia utazuia upande wa pili wa hasara kama vile vifo kwa kuku wako vitakuwa vinapungua kwa sababu una maarifa na unajua kitu ambacho unakifanya. Hapa KingoFarm pia huwa tunakuaga tuna madarasa ya WhatsApp ambayo huwa tunawafundisha watu namna ya kufanya biashara ya ufugaji. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia WhatsApp kwenye hiyo namba. Pia tafuta eneo ambalo utafanyia shughuli yako ya ufugaji. Inatakiwa upate eneo ambalo linao uwezo wa kufikika kiurahisi, alafu pia usitafute eneo ambalo linakuwa lina historia ya mafuriko. Kutokana na eneo ambalo utakalipata, itaamua lenyewe ujenge mabanda ya aina gani na ufuge kwa mfumo gani. Kwa mfano, maeneo ya mjini huwezi ukafanya free range kutokana na kwamba makazi ni mengi, lakini vijijini yanaruhusu kufanya free range. Na jambo la tano, hapa inapasa watafute washindani wako. Utafute watu ambao wanapeleka bidhaa kama ya kwako sokoni, uangalie wanafanya kitu gani, bidhaa yao wanaiandaa vipi, wanaitengeneza vipi. Kupitia madhaifu yao, wewe utakuza biashara yako na kuifanya iwe kubwa sana. Usifanye kama wanavyofanya wao, usifanye kawaida. Wewe fanya kwa utofauti na kwa upekee. Hivyo itakufanya wewe kuwa na wateja wa kudumu na wateja wengi wapende. Kwa mfano hapa sisi KingoFarm, mfumo wetu wa kufanya free range kwa kuku chotara unawavutia watu wengi sana ambao wanafanya biashara ya uchinjaji. Kwa hiyo mtu akija hapa akiwaona kuku anafanyiwa free range alafu ni wengi, huwa wanapenda sana. Kwa hiyo huu ndio tofauti unaotutofautisha sisi na watu wengine. Kuwa makini sana na aina ya kuku ambao unawachagua kwenye hilo eneo. Hii pia itakuletea mafanikio kama utaweza kufuga kuku sahihi ambao wanaendana na soko la hapo mahali, pia wanaendana na hali ya hewa na maeneo ambayo unaanzisha huo mradi wako. Kuna ile kwamba mtu anataka kuku kwa ajili ya mayai, labda unakuta anafuga kuku ambao hawawezi wakamzalishia mayai kwa kiwango kikubwa. Unakuta mtu anataka afuge kuku kwa ajili ya nyama, lakini kuku ambao anafuga ni kuku ambao hawatampa zao la nyama vizuri. Tafuta mfumo sahihi wa kuwafuga kuku wako. Kuna kama aina tatu hivi za mifumo ambayo unaweza kuwafuga kuku wako. Unaweza ukafuga muda wote ndani kama hivi, banda kama hili, unafungia kuku wako humu ndani, huduma zote wanakuwa wanazipata humu, wanakuwa hawatoki nje. Hii ina faida sana, kuku wanakuwa hawapati magonjwa ovyo.
Pia kuna nusu huria. Mfumo kama unaoona tunaofanya hapa shambani ni kwamba tunakuwa tuna banda kama hili unavyoona, lakini kuku wanao uwezo wa kutoka hili eneo la hapa nje ambalo limekuwa fence na huu waya, wakawa wanazunguka hapa. Hiyo ni nusu huria. Kuna mfumo pia wa free range ambapo unawaachia kuku kama hivi sasa hivi tunavyofanya, tunawaachia kuku wanatoka nje kabisa, wanaingia bandani kulala tu. Huu ni mfumo mwingine ambao unaweza ukautumia. Katika hii mifumo mitatu, chagua mfumo mmoja ambao unaona utakufaa na utakupa faida kubwa sana kwako wewe. Kwa mfano sisi tumesema mfumo wa free range ndio mfumo ambao huwa unatupa faida sana dhidi ya watu wengine, wafugaji wengine ambao wanafuga katika hili eneo. Jambo jingine ambalo ni kubwa sana, uandae mkakati wa kimasoko. Ujue bidhaa ambayo unaifuga utaiuza muda gani na utaiuza kwa bei gani na utapata faida kiasi gani. Kwa mfano, kuna mikakati mingi sana ambayo ipo ya kimasoko. Hapa ninawapa baadhi ya mifano kama miwili. Wapo wafugaji ambao wanafuga kuku kwa muda mfupi sana, au kuku chotara, wanawafuga mwezi mmoja kisha wanawauza, wanapata pesa. Wapo wafugaji ambao wanaenda mpaka miezi miwili wanawauza, wanawauzia wafugaji wengine, wafugaji wengine wanaenda kufuga na wao wanapata pesa. Wapo wafugaji ambao kama sisi hapa tunafuga mpaka miezi minne, tunapunguza jogoo, tukipunguza jogoo tunaendelea pia na biashara ya kuuza mayai. Sasa hii yote ni mifumo ya masoko. Hii yote ni namna ambavyo sisi tunaandaa masoko. Kwa hiyo ukiandaa mkakati wako vizuri utakufanya ujue bajeti unayoitumia ni inakuruhusu ufuge kuku kiasi gani. Kwa mfano, kuku mpaka wafike miezi 5 wanahitaji gharama kubwa sana, tofauti na mtu ambaye atawafikisha kuku miezi miwili. Hata mfumo wa mabanda utakuwa tofauti. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kujua masoko yako. Haya, hii atakupa picha, ufuge utumie mfumo gani, ufuge kuku wa aina gani. Kwa mfano mjini watu wengi mikakati yao ya masoko huwaga inakuwaga kwa broiler. Broiler anafugwa muda mfupi tu, siku 28 ngapi anafugwa. Pia huwa tunaangazia sana kwenye masoko hapa, huwa tunaangazia sana kitu kama vile sherehe, utawauza msimu gani. Usije ukafuga kuku ukaja kuuza msimu ambao watu hawanunui, hawahitaji bidhaa ya kuku. Hivyo unaweza ukajikuta kwamba unakwenda kupata hasara, unakosa mtu wa kumuuzia, na kama utampata basi ni wa kumbembeleza, na mtu ukimbembeleza atakuja atakutajia bei ndogo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa mkakati wa kimasoko, sababu hapa ndipo pesa ilipo. Jambo la tisa ni utunzaji wa kumbukumbu. Ni muhimu sana unapofanya ufugaji ukatuza kumbukumbu. Kumbukumbu ina msaada mkubwa sana. Ngoja hapa niongelee kitu kimoja. Wapo wafugaji ambao wanafuga wanapata faida lakini hawajuagi kama wanapata faida. Kwa sababu moja, hatuzi kumbukumbu. Unakuta labda umeuza kuku kwa faida, bahati mbaya umetumia pesa yako kwenye mambo mengine, lakini kwa sababu ukutuza kumbukumbu, hivyo mwisho wa siku ukiona umemaliza kuwauza kuku wako na hela huna, unahisi kama vile umepata hasara. Lakini pia kwenye utunzaji wa kumbukumbu itakusaidia. Kwa mfano kumbukumbu ya chanjo, ukituza kumbukumbu kwamba tarehe fulani mimi ndio niliwapa chanjo wa kuku wangu, inakuwa ni rahisi kwako wewe kujua chanjo nyingine unawapa siku gani. Umeona? Pia dawa, kuku akiumwa ugonjwa, kwa mfano sisi hapa KingoFarm kitu ambacho waga tunakifanya huwa tunachukua steps zote za kuku kama ameumwa, kinyesi kile tunaangalia hichi kinyesi, tunaandika pia dawa ambayo imetibu ule ugonjwa mpaka akapona, ili siku nyingine kama litajitokeza lile tatizo tunarejea tu kwenye kumbukumbu na kujua kwamba huu ugonjwa tuliutibu kwa kutumia 1 2 3. Pia huwa tuna mifumo, unaweza ukawa na mifumo ambayo una rekodi uzito wa kuku wako. Baada ya muda fulani walikuwa na uzito huu, baada ya muda fulani walikuwa na uzito huu, ili ujue kuku wako waliongezeka uzito kwa kiasi gani. Na mwisho kabisa, ujenzi wa mabanda. Angalia namna rahisi ambayo utatumia gharama ndogo Kwenye kujenga mabanda yako yenye ubora. Huwa ninaona sisi tupo tuna magrupu ya WhatsApp, nadhani wengi mnajua. Huwa tunafanya mafunzo. Sasa tunakutana na wafugaji wengi sana. Unakuta mfugaji kuku wake anawafugia ndani ya nyumba. Sasa ile nyumba ni sawa, una kitu ambacho ni cha gharama, nyumba tuwezi tukaita banda, lakini limekosa ule ubora wa kuwatunza kuku. Unakuta halina madirisha makubwa, haliingizi hewa likatoa hewa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatakiwa uzingatie vitu muhimu ambavyo vinahitajika katika ujenzi wa mabanda ya kuku. Kama in case hujui, basi ni bora ukamtafuta mtaalamu. Hapa pia tumekuwa tukiwaelekeza na tukitoa ramani kwa watu wengi, wafugaji wengi ambao wanataka wanaanza kufuga kuku. Kwa hiyo ukitupigia kwenye simu hii hapa au ukitutafuta WhatsApp, tunaweza tukaongea na wewe kama upo na mpango wa kujenga banda bora kwa bei nafuu kabisa. Hivyo ndugu zangu, hapo nimeshakutajia mambo 10 ambayo yatakufanya uweze kupata pesa au ufanikiwe katika ufugaji wa kuku. Nawatakia siku njema na subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uendelee kupata video nyingine ambazo tunakuwa tume-upload hapa. Huwa tuna-upload mada tofauti tofauti, na kama unataka kuwasiliana na sisi basi hii namba utatutafuta pale WhatsApp.